Wale mafake Gen Z walikuwa kwa State House, ilikuwa project ya Itumbi na Charlene Ruto. Hizo milioni 5 ulipatiwa wewe Osama Orieto, hiyo utayarishe jeneza yako. Sisi wana Gen Z hatukutambui wewe, uliokotwa tu kwa street. Na tunasema hivi, wana Gen Z original sio hao walikuwa hapo, hao walinunuliwa. Hiyo imekuwa ni project ya serikali. Na sisi tunasema mungetaka Gen Z original, hamungewazuilia kuingia hapo ndani. Sisi tumeshasema hivi, hatutaki kupimwa ujinga, hatutaki kupimwa ufala. Tunakuambia Mheshimiwa William Ruto, whether you like it or not, ni wakati unapack all your belongings na uende.
Yes.
Hatukutaki tena, hatukutaki. Umekuwa rais muongo, unaenda kuokota machokora huko kwa street ili wakuje, ili ndo dunia ijue wewe umeongea na maJenzi wamekubali.
Yes. Yes.
Wacha tu, mimi naambia dunia mzima, hiyo ni uongo, is a lying.
Yes. Uongo mtupu.
Hiyo ni uongo. Hakuna mahali William Ruto ameongea na wa maJenzi. Hao ni mikora, hao ni tumbocrat, hao ni chokora wenye wameokotwa kwa street. Unapatiwa milioni 5, unauza mayouth. Wewe ni nani? Who are you? Wewe uko after pesa. Milioni 5 uuze mayouth, unatuuza sisi ati kwa sababu unataka utajiri wa haraka. Wacha tukwambie Osama Loreto, sisi tunakuambia kutoka leo hatukutambui, hatukujui na hata sisi hatukutamani, na tutakutembelea.
Yes.
Na tunasema saa hii jitayarishe, either uame Kenya, lakini utajua kweli vijana wako na hasira na wewe.
Tutamsalimia.
Haitakuwa sisi tunapigania taifa letu, tunapigwa matiagas. Ukiangalia tuko na mandugu zetu wengine wako mochari, wengine ndio hao wako hali mahututi kwa hospitali, kondo ingine inaenda State House pale kupatiwa milioni 5.
Ai.
Alafu mnakuja kusema wewe ni youth. Who are you? Wewe ni youth mgani?
Na kuna mjukuu.
Wewe ni youth mgani na uko na mjukuu? Wewe ni youth gani? Tunakuambia wewe Osama bin Madeni, hata uende uko na madeni mingi hata ya nyumba, ndio kwa maana umeenda kuomba msaada. Sisi tunakuambia Mheshimiwa Ruto, na hatuogopi, na tunasema hivi, na tunaambia dunia mzima, hata Tanzania, hakuna mahali Mheshimiwa William Ruto ameongea na majenzi. Hao si majenzi, na tumekataa.
Yes.
Hao si majenzi walikuwa hapo, hao ni magaidi, hao ni wakora, hao ni tumbocrat, hao ndio wanasaliti vijana.
Eh, ndio. Yes. Yes. Watapeli.
47 counties tumeshikana, hakuna ukabila, tumeshikana kama Wakenya, tupiganie taifa letu, tuikomboe kutoka katika vifungo ambaye vifungo vya uongo vya maneno ya Ruto. Ameweka Wakenya kwa mfuko wake wametoshea. Wacha tukwambie mheshimiwa, vile umeweka wabunge kwa mfuko wakatoshea, hauwezi weka majenzi kwa mfuko wakatoshea. Sisi tumeshaamua na tumeshajitokeza na haturudi nyuma, na sisi hatuongwi.
18 million.
Sisi hatupatiwi pesa kwa choo, sisi hatupatiwi pesa kwa choo ya parliament, hatupatiwi. Tumekataa. Haitakuwa unakuja kusema hati hata ule mtoto alikufa, hati mheshimiwa Ruto anasema kwani alikufa. Are you sure? Risasi 8 ukwe uko hai. Mtoto huyu alikuwa anafaa azikwe leo, ameenda polisi wameenda wamegeuza gari. Tunauliza tunaenda nchi gani? Tuko wapi hapa sasa eh? Mbona Ruto unajaribu kutuchezea mchezo wa paka na panya, Tom and Jerry? Tumesema saa hii ile kitu yenye iko, hata hao viongozi wenye walipiga yes, hata muende kwa Twitter, hata muende FB, hati mnatuomba msamaha, we will never ever forgive you.
Yes, we will never.
We will never until muende nyumbani.
Yes.
Hakuna, hakuna. Na mimi nasema mwana JC yeyote aliumia kwa sababu ya hao viongozi kupiga yes.
Yes.
Tumpate anapitisha huyu kiongozi tena, tutamtembelea, tutakutembelea.
Hey.
Hakuna vile wasaliti tuwarudishe tena. Tunataka new face kuanzia president mpaka Kwa kila mtu 2027 mpaka Liguru wanaenda nyumbani, hata Liguru taki wazee watakuwa vijana sasa.
Mpaka Liguru. Yes. Yes.
Saa hii inaenda kuwa generation vijana.
Yes.
Tunasema Atwoli tumbocrat, Atwoli mwenye hata hana akili, Atwoli mwenye yeye anaoa watoto wenye rika ndogo.
Yes. Yes.
Tunasema hata wetu kutaki kukua kwa leba. Umekaa hapo miaka, tumezaliwa tumekupata hapo, umekatalia hapo. Hatujui kama ulienda kwa ule mzee wa Tanzania, ulienda kwa ndugu ya, tunakuuliza wewe Atwoli, wewe hauoni chenye kinaendelea kwa Kenya?
Ndugu ya Museveni.
Ile kitu mimi nasema tena hivi, ninaona taifa letu linaingia katika kukua umateka. Ukiangalia mtu kama Museveni ni mtu ako na miaka ingine yenye unapata sasa yeye ndo advisor wa president. Museveni nikiangalia serikali yake ni ya boma yake.
Yes.
Ukiangalia kijana wake ndo mkubwa wa majeshi. Ukiangalia mke wake ni Minister of Finance. Ukiangalia msichana wake amesimamia Central Bank of Uganda.
Hey.
Ukiangalia Museveni mwenyewe ni rais mwenye amezeekea hapo, hata hakuchukua hiyo kiti kwa njia nzuri. Amezuilia kijana mdogo ambaye ni mwanamuziki anaitwa Bobi Wine.
Bobi Wine. Bobi Wine. Yes.
Sisi kama Kenya na vijana wa Kenya tunakuambia Bobi Wine, amuka, amusha JC Uganda.
Yes. Yes.
Tunataka utoe huyo Museveni, hatutakubali.
Tukimaliza tunakuja. Tukimaliza tunakuja.
Tukimaliza hapa tunakuja, we will support you, tutakusupport.
Yes.
Tunakuambia Bobi Wine, amuka, wacha kutishwa na huu mzee. Huu ni mzee amezeeka, ni mzee mwenye amekosa hata akili. Tunasema lazima ataenda nyumbani. Kama sisi tumesema Ruto lazima aende, hata Museveni Uganda lazima aende. Hatutakubali ati sisi vijana, generation imekuja ni kufinyiliwa. Unakuja unapata wabunge wanaongezwa mishahara, unakuja unapata MCA wanaongezwa mishahara. Ukiangalia vijana wanateseka, wanalala mpaka wanalala kwa viwanja. Na mimi nakuambia Mheshimiwa Ruto, kama unatafuta kiongozi wa Jay-Z, nilikuambia kiongozi wa Jay-Z ni yule amefika mwisho kwa maisha, ni yule amefika mwisho kwa maisha, ako na degree, ako na diploma, ako na master, amefanya hizo nini zote, lakini saa hii anafanya mjengo, lakini saa hii anapika mandazi kwa njia, lakini saa hii anatangaza marimari pale Gikomba, lakini saa hii anafagia barabara, lakini saa hii yeye anapika sambusa.
Hey.
Huyo ndo kiongozi wa Jay-Z ambaye umemfikisha mwisho, ambaye haukutimiza ahadi zako ulizoahidi. Tunakwambia Mheshimiwa Ruto, usijaribu kutuchezea PR. Tumechoka na PR. Tunakujua umetudanganya miaka nenda miaka rudi. Umetumia rasilimali za Wakenya, unatumia milioni ilikuwa milioni 20.
Milioni 20.
Unatumia milioni 20 kusafiri kwenda Marekani, milioni 200, sorry.
200, 200. Yes.
Alafu unakuja kudanganya Wakenya umetumia milioni 10 na umesaidiwa na marafiki zako. Mheshimiwa Rais bwana, we are not watoto.
We are not stupid.
We are not stupid bwana.
Yes.
We are learned bwana, like you father. Like you. Tumesoma kama wewe. Hata kama tunaongelesha microphone hapa Jacaranda.
Yeah.
Tumesoma, tuko na madegrees.
Degrees.
Tumeziweka tu chini ya kitanda. Tunakwambia Mheshimiwa Rais, kitu chenye kiko saa hii, whether you like it or not, utasikiza mayouth, utawasikiza na hao wenye umeenda kuokota ukaweka hapo, ambayo ni project ya Itumbi na Charlene Ruto, hiyo hatujui na hatuwatambui, hatuwatambui.
Yes.
Hiyo ni mikora, hiyo ni mikora, mikora mitupu. Na sisi tunasema vijana, siku ya kesho ni Sabasaba, na vijana tunaenda kukutana wapi?
Yes. Uhuru Park.
Uhuru Park. Tunaenda Uhuru Park, hata ukitaka mwaga hapo malori 1000 tutakuwa hapo Uhuru Park, na hatustuki na haturudi nyuma. Na tumesema watu mtu support, maana sasa sisi hii ni ukombozi imekuja, ukombozi wa Wakenya, ukombozi inakuja kwa hii generation Gen Z.
Yes.
Maana ukiangalia viongozi miaka mingi wamekuwa hapo hivyo wakitudanganya, wakitugeuza kama chapati kwa pan.
Yes.
Leo wanatuambia hivi, kesho wanatuambia hivi. Wakifika kwa parliament wanahongwa, wanapatiwa maelfu 10 kwa choo, maelfu 10 kwa bafu, wanaanza kuja kubadilisha. Sisi tunakujua Mheshimiwa Ruto, Tukakuja tukakataa mambo inaitwa mapolisi kwenda Haiti, ukapeleka hiyo mswada kwa parliament ikapitishwa. Tukakataa mambo na house levy, bado ukapeleka kwa parliament ikapitishwa. Tunakuambia Mheshimiwa Rais, unataka tukuamini aje kama hii vitu yote umeenda against wa Kenya? Unataka Wakenya kuamini aje?
Yes.
Tutakuamini aje Mheshimiwa Rais? Tutakuamini aje? Saa hii ndo mambo hii mambo ya financial bill unatudanganya, unaanza kusema itafanyiwa ukarabati. Hatutaki ukarabati, tunataka itupiliwe mbali na izikwe kwa shimo la sahau.
Yes.
Hatutaki ukarabati.
Yes.
Wakenya tunataka ukarabati ama hatutaki?
Hatutaki.
Hatutaki ukarabati. Kwa hiyo financial bill tunataka itupwe kwa shimo la sahau.
Yes.
Mambo na ukarabati hatutaki.
Yes.
Okiya Omtatah, tunakuamini sana.
Yes.
Tunataka usimame, uende kotini, ukatae hiyo financial bill isifanyiwe ukarabati, itupiliwe mbali.
Yes. Yes. Yes.
Kama vile mwanamke anaweza zaa mtoto akufe na sahau, ndio tunataka tusahau hii financial bill.
Huh?
Umetuchosha Mheshimiwa Rais, unatupandishia vitu juu, unakuja kusema umeteremsha mkate. Mkate ni ya watu wa Karen, mkate ni ya watu wa Muthaiga, mkate ni ya watu wa Westland, mkate ni ya watu wenye wanatoka luxury life. Sisi tumezoea kukula ugali melala,
Yes.
chai tunachoma sukari inageuka inakuwa majani. Hiyo ndo life yetu, ndo life yetu.
Yes. Yes.
Don't try to play with our mind, Mr. President.
Yes.
Don't try to play with the mind of Kenyans, mind of youth. Tunasema all over the world, hakuna mahali Ruto sisi na yeye tumekaa chini tukaelewana kama wana Gen Z.
Yes.
Hakuna, hakuna. Hiyo ni ukora. Hiyo walikuwa yani tuseme serikali jana walikuwa wamekosa kitu ya kufanya, ikabidi kesho jana wafanye tu cartoon. Hiyo ilikuwa Tom and Jerry ni games, na tumekataa sahihi. Tunasema hivi, lazima Mkenya apate haki yake na lazima mwana Gen Z atasikizwa. Sisi tunakwambia Ruto, ukitaka kuelewana na Gen Z
18 million.
itabidi wewe Ruto, itabidi usikize mwana Gen Z na itabidi ufanye ile vitu uliahidi. Hatutakubali.
One.
Ahadi umekuwa nazo mingi, lakini hakuna hata moja umetimiza. Nikiangalia mwingine anaitwa Murkomen, ndio huyu anaonekana Dubai na milioni, sijui ilikuwa milioni ngapi?
Dollars milioni 200.
Dollars milioni 200.
Hey.
Hizo ni wash wash.
1 trillion kwa Kenya.
Imagine 1 trillion kwa Kenya. Huyo mtu Mheshimiwa Rais umemchukulia hatua gani? Umemchukulia hatua gani? Sasa hii kijana akipatikana makosa, ndio hii watu wana Gen Z wanapigania taifa, mmeshawashika mmewaweka ndani. Murkomen ndio huyu anatembea. Mmemchukulia sheria gani? Maana sheria inasema mtu kama huyo anafaa awekwe ndani astakiwe.
Yes.
Hatujasikia ukimstaki. Tukiangalia mwingine ni Linturi, ndio huyo akapatia watu mbolea, mbolea iko na sumu.
Shamba.
Saa hii ako kwa kazi bado.
Hey.
Na Mheshimiwa Ruto uliulizwa ukaanza kusema ati lazima ipelekwe parliament kwa sababu ni rafiki yako. Saa hii tunakwambia Mheshimiwa Ruto, tutatoboa ama tusitoboe?
Natoboa.
Tunatoboa. Siri zote zinafanyika. Haitabaki ati kwa sababu Linturi rafiki yako anachukua mbolea iko na sumu anaekea Wakenya, alafu unasema ati lazima ipelekwe kwa parliament, lazima. Wacha kutuchezea Mheshimiwa Rais bwana.
Kwanza alitaka kutuhonga.
Unataka kutuhonga sisi?
Hey.
Hauwezi tuhonga sisi, hatuhongwi kama wabunge kwa parliament. Wenye unawahonga kwa choo, wenye unawahonga kwa bafu, wenye unawahonga kwa kutumia pesa. Sisi tumekataa. Saa hii tunasema hata Nakhumicha, yeye alikuwa hapo, amekuwa kwa hapo hivyo, ametesa madaktari sana. Yeye saa hii ilikuwa akuwe ndani, ilikuwa avutwe kazi. Wacha tukwambie Mheshimiwa Rais, saa hii tunaona umepatia Charlene Ruto kazi, tunasema ni asanti, maana umetubeba wajinga, umetubeba mafala, umetubeba sisi hatuna maono. Wacha nikwambie tuko na vision na mission, and our mission ni kukutoa kwa hiyo kiti.
Yes.
That is our mission. We as Gen Z ni kusema Ruto come out.
Ruto must go.
Ruto must go, Ruto must go.
Must go.
Sigoi direct.
Sugoi.
Nikimaliza nasema hivi, Wakenya tukuje pamoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Utengano udhaifu.
Asante.